Hujambo mpenzi mtazamaji na karibu katika kipindi chetu cha Maoni Yako. Leo tunaangazia swala la usafiri na uchumi, ambapo swali letu ni hatua iliyochukuliwa na serikali kukataa magari yasisafiri usiku ina faida gani ama athari gani kwa maisha ya mwananchi? Je, maoni yako ni yepi?
Hiyo marufuku iliwapata nyumbani kama washamaliza bajeti zao. Alafu swali kuu ni kwamba je, kusafiri usiku ndio kunasababisha ajali ama ni utepetevu wa madereva, corruption kwa barabara, kwa maaskari ambayo inasababisha magari ambayo hayafai kwenda barabarani ndio inasababisha ajali? Kitu cha pili ambacho ningependa kusema, tukiwa kwa maandamano hapa ajali hazikuwepo, lakini wakati maandamano ilisitishwa, wale watu walikuwa wanauawa na risasi tulibadilisha wakaanza kuuawa na ajali. Yaani inamaanisha ni kama tunatolewa kafara, kwa sababu haiwezekani hata leo tukianza maandamano ajali zitaisha. Yaani tu bora damu ya watu imwagike. Hivyo ndio Kenya iko. Kwa hivyo kutoka marufuku ya usiku ianze, ni ajali ngapi zimefanyika mchana? Mbona wasipige pia mchana marufuku, watu wakae bila kusafiri? Kwa sababu wamebani usiku, mchana ajali zinaendelea.
Kwa namna yoyote.
Ajali za barabarani zinataka suluhu la kudumu, sio la muda, kwa sababu hatusafiri Disemba peke yake. Hata leo watu wanasafiri, kesho watu watasafiri. Sasa serikali inatafuta suluhu la muda, na ili hali swala la usafiri lipo kila wakati. Kwa hivyo marufuku ya kusafiri usiku mi naweza sema ni sawa na mashuzi ya punda, hamna lolote.
Naona kuna umuhimu na tena kuna ile yenye sio ya muhimu. Ya muhimu kwanza, kwa moja ya umuhimu ni kwamba inasaidia kupunguza ajali, lakini walitoa kwa muda yenye, kwa ile wakati yenye haufai, kwa sababu ni wakati wenye kuna shughuli mingi, watu wengi husafiri kwenda mashambani, na inafika tena wakati ile inafikia wakati wa kurudi kuja mjini, na inafaa watu warudi kazi na wengine waende shule. So hapo wametatiza, kwa sababu kuna wale wanachelewa kwenda kazini na kuna wale wanachelewa kurudi kwa shule. Na kitu ya kwanza, kuna ile inafanya wananchi kugharamika sana, kwa sababu kukiwa na upungufu wa magari eti wanaenda tu trip moja, inafika mahali yenye wenye magari wanapandisha nauli inaenda juu sana, kwa sababu hapo inabidi lazima mwananchi asafiri. So inaleta hiyo, inakuanga ni moja yenye ni shida. Kwa moja ambayo ni muhimu kwamba imepunguza ajali, lakini sasa hiyo sio suluhisho ya muhimu, na wanafaa watafute ile ambayo ni long lasting solution, kama vile wakisema kwamba hiyo njia kama ni nyembamba, wajenge njia pana enye hakutakuwa na overtaking. Wakati una overtake unaenda to the side ile ya oncoming car. Inafaa kwamba wajenge kwamba when you are overtaking, una overtake you remain to your side yenye kwamba hukutani na ile gari yenye inakuja. Hiyo inaweza kuwa long lasting solution. Ama wajenge ukuta kwamba when you are overtaking you don't go to the other side yenye unaenda kukutana oncoming car. Mi naona kwamba hiyo ndio inaweza kuwa long lasting solution, lakini hii ya marufuku ya kutosafirisha watu usiku, hii ni short term solution.
I don't think that banning night travel is a good idea for the government. So, and even the accident, they even occur during the day. So, and also banning the night travel, it is going to hurt the business. Yeah.
Imeathiri mwananchi wa kawaida, sababu hata saa hii watu hawajarudi kazini kwa sababu hiyo ban, na hiyo ban si nzuri, kwa sababu hiyo ni kisingizio kwamba kuna accident. Accident hii inatokea kila wakati, hata mchana inatokea. Kwa hivyo solution, government inataka itafute solution ya hii accident inatokea na nini, lakini sio kubani safari za usiku. Hiyo haisaidii mwananchi. Hiyo inaathiri mwananchi kwa njia moja au mbili. Kwa mfano, watu wa kutoka Western na sehemu zingine za nchi walilala kwa stage almost 3 to 4 days. Kwa nini? Hata kwa sababu tuna ban.
Kusafiri usiku. Hiyo ni kitu kimetendeka miaka mingi. Hata hii miaka ya juzi ya juzi ati kuja kusema ati hii na hii, hapana. Hii ni kitu inatakiwa itafutiwe solution. Tuna hii bodi inaitwa NTSA. Hiyo kikwazo hiyo kwa hiyo bodi. Kwa sababu tumeipatia jukumu ya kufanya hiyo kazi na tunailipa. Na tunaipatia jukumu kubwa sana. Kwa nini isifanye solution, itafute solution ya kumaliza hii kitu? Solution ni ya kutoka kwa government, itafute solution ya hii kitu imalizike. Si ati kwa sababu ya banning. Banning haisaidii mwananchi. Banning hiyo ni kufanya kupatia mwananchi kazi ngumu.
Imekuwa sasa advantage kwa sisi because most of drivers, they drunk when they are driving overnight, so they lose their control, by the way. So kwa maoni yangu mimi binafsi napendelea kutravel mchana mostly, yeah, than usiku.
Juu sasa kama sisi watu wa Muthurwa tulikuwa tunaenda na hizo magari usiku, sasa unaona hatuwezi enda nazo usiku. Sasa labda sasa tutafute kama pikipiki ama nini ya kwenda nayo. Zimekuja lakini ni mingi sana. Kwanza hiyo Disemba imepita, imeua watu wengi sana. Marafiki hata wetu kwenye wamekufa kwa hizo ajali, watu wako hapo wengi.
Wanapunish raia. Sasa wale raia wanafanya kazi hapa, how do they expect watu wanatoka holidays kucharge 3000 shillings? What the government should do, wa release hizi magari ya moshi ya Dandora, Kikuyu ziende Kisumu na Bungoma zilete watu kwa bei ya kawaida, wakitaka hiyo ban ikuweko. If not otherwise, watu hawatakuja kazi Nairobi, they will be terminated at their places of service. What they should have said, hii trailer, the prime movers should not move at night. There was a time they stopped prime movers from moving at night to enable buses to move. After all, prime movers ni za mzigo, they don't have time to
Like now na I think watoto wazazi washajipanga vile walisikia hiyo kubaniwa kwa nini kwa kutravel usiku. Yeah.
Mimi nasema minister concern hakufanya research ya kutosha, kwa sababu mwananchi, common mwananchi travelers wameathiri. One, nauli imeenda juu kwa sababu ya hiyo ban. Number one. Number two, from experience, mimi mwenyewe nimesha kuwa PSV driver Kenya Bus 10 years. Tunaelewa mahali iko shida, kwa sababu kuban watu kutembea usiku haisaidii chochote, ni kuongezea common, yani taxpayers ushuru katika transport. Kwa kufunga watu wasitembee usiku imechangia operators kuongezea wananchi fare. Kwa hiyo mimi ninapinga kile kitu minister angefanya, wangeban magari ya kubeba mizigo, matrela, watembee from 6 mchana, alafu ikifika usiku waweke magari kando.
Say that the ban of night travel has not changed anything as far as accidents are concerned, according to me. Again, it's a burden to the citizens because most people, the matatu owners are charging a lot of money. For example, I can give an example. From Migori to Nairobi, it's usually, from Migori to Nairobi, it's usually 800. Yes, with Transline, Shuttle, and Nyamira and Kisii Classic. Transline is constant, but the other buses have increased their charges to 1500. You see, that's an extra 700 on Mwananchi. And we can still see there are other buses still, there are other accidents happening. We still have accidents. So I don't think it has really changed anything.
Hilo jambo la kusema magari yasisafiri usiku ni ukweli, inafaa, lakini wangepatiana time, kwa sababu sasa hivi watoto wanarudi shuleni, wengine wanaingia form 1, wengine wanarudi boarding. Sasa hiyo inaleta shida, ndio maana tunaomba kama wangetupatia wakati, watupatie kama mwezi mmoja ama 3 weeks, watoto warudi shule, alafu wapeane hiyo Hiyo nani ya kusema watu magari zibaniwe zisitembee usiku, kwa sababu hata nchi zingine magari hazitembei usiku. Kama Tanzania gari hazitembei usiku. Ikifika saa 4 mnalala mahali mmefikia, asubuhi mnaanza safari ya kwenda mahali mnaenda. Kwa hivyo mimi ningeomba kama inawezekana waongeze muda, watoto warudi shuleni, wakisharudi shuleni waendelee na hiyo nani kubani kwamba magari zisitembee.
Asante sana mpenzi mtazamaji kwa wakati wako. Leo tumeangazia swala la usafiri na uchumi, ambapo swali letu lilikuwa hatua iliyochukuliwa na serikali kukataza magari ya umma kusafiri usiku ina faida ama athari gani kwa maisha ya mwananchi. Usikose kuungana nasi hadi wakati mwingine. Mimi wako Morino Oguda.